Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tunaendelea kujifunza na masomo mbalimbali kuhusiana na afya. Nimekuletea mada muhimu sana ambayo inazungumzia dalili za mimba kuharibika pamoja na chanzo chake. Wanawake wengi wamekuwa wakipitia madhira haya ya mimba kuharibika au ujauzito kuharibika hasa kwenye miezi mitatu ya mwanzoni. Je, ni dalili zipi au ni viashiria vipi ambavyo ukiviona utajua ujauzito unaharibika? Na chanzo cha shida hii ni nini? Kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata makala kama hizi kila tunapozitoa. Dalili za mimba kuharibika pamoja na chanzo chake. Kama nilivyosema, mimba nyingi huharibika kabla ya kufikia miezi mitatu au tunasema huharibika katika miezi mitatu ya mwanzoni, yaani kwa kitaalam tunasema ni first trimester. Je, utajuaje kama ujauzito wako unatoka? Zipi ni dalili ambazo zinajionyesha? Au zipi ni dalili ambazo ukiziona utajua kwamba ujauzito unatoka? Hapa ninazungumzia dalili ambazo ukiziona utajua kabisa kwamba ujauzito unaharibika. Dalili za mimba kuharibika ni pamoja na mwanamke kupatwa na maumivu makali sana ya tumbo, wengine wanasema tumbo linakata. Kuanza kutokwa na damu ukeni wakati wewe ni mjamzito. Japo sio kila damu ikitoka basi wewe mimba yako inatoka, la hasha. Kuna baadhi ya wanawake wachache ambao licha ya kuwa ni wajawazito hupata period ile miezi ya mwanzoni, na wengine hutokwa na vidamdamu kwa sababu ya mgandamizo wakati mtoto akijishikiza kwenye ukuta wa mji wa mimba, kitendo ambacho kwa kitaalam hujulikana kama implantation. Mwanamke kupatwa maumivu makali sana ya kiuno. Endapo unapata maumivu makali sana ya kiuno, hii inaweza ni kiashiria mojawapo cha mimba kutoka. Mwili kuchoka sana na kulegea, joto la mwili kupanda au kuwa na homa. Kwa baadhi ya watu pia wanaweza kukumbana na dalili kama hizi. Lakini mojawapo ya kiashiria kikubwa kama nilivyosema ni mwanamke kutokwa na damu ukeni wakati wewe ni mjamzito. Hiki ni kiashiria kikubwa sana ambacho kinakupa alert au kinakupa information kwamba huenda ujauzito wako uko kwenye hatari ya kutoka. Sasa baada ya kupata shida hizi, chanzo ni nini? Zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea ujauzito wako kuharibika au ujauzito wako kutoka. Leo nimekuchambulia baadhi ya sababu hizo. Sababu kuu zinazoweza kusababisha mimba kuharibika ni pamoja na mabadiliko ya vichocheo mwilini, yani tunasema hormone imbalance. Magonjwa ambayo hutokana na kinga ya mwili, ambapo mwili hutengeneza antigen ambazo zinashambulia mwili wako wenyewe. Shida katika vinasaba vya mwanamke au tunasema genetic factor. Mwanamke kuwa na matatizo mengine kama vile uvimbe kwenye kizazi na kadhalika. Shida ambayo hutokana na maumbile ya mji wa mimba ulivyokaa kwa mwanamke mwenyewe. Mwanamke kuwa na tatizo la uzito mkubwa. Matumizi ya dawa hovyo, ambapo dawa zingine huweza kusababisha mimba kutoka. Hivyo unashauriwa hata unatumia dawa, hakikisha dawa unazotumia zinatokana na maelekezo ambayo yanatoka kwa wataalamu wa afya, kwani dawa zingine ni hatari, zinaweza zikapelekea hata ujauzito wako kutoka wenyewe. Lakini pia unywaji wa pombe pamoja na uvutaji wa sigara wakati wa ujauzito. Hii sio tabia nzuri, sio tabia salama kabisa kwa ujauzito wako. Hakikisha unaepuka vitu hivi kabisa. Mwanamke kupata ajali ya kuanguka, kupigwa na kadhalika. Vitu hivi pia huweza kuchangia ujauzito wako kutoka. Matumizi ya vitu vyenye sumu au sumu kwenye mazingira uliopo. Hii pia inaweza ika-affect mtoto, lakini pia inaweza ikasababisha ujauzito kutoka wenyewe. Kuna matumizi ya vinywaji vyenye kiwango kikubwa sana cha kafeini. Hii pia inaweza kustimulate contractions kabla ya wakati wake, kitu ambacho kinaweza kikahamasisha ujauzito wako kutoka wenyewe. Hizi ni baadhi ya sababu tu, ambazo zinaweza zikasababisha mwanamke ujauzito wake kutoka wenyewe. Nimekuonyesha baadhi ya dalili ambazo ukiziona ni viashiria muhimu ambavyo vitakuonyesha kwamba ujauzito wako uko kwenye hatari. Sasa endapo umeona shida hii, hakikisha unapata msaada wa haraka kutoka kwa wataalamu wa afya. Au kwa ushauri zaidi, elimu au matibabu, usisite pia tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Nasi tutakusaidia kulingana na shida yako. Ujauzito ni safari ndefu ambayo ina milima na mabonde, ina changamoto nyingi na kuna mabadiliko mengi ambayo mwili wako unapitia, vitu ambavyo hukuwa navyo toka huko nyuma. Mabadiliko ya vichocheo vya mwili hutokea kwa kiwango kikubwa, mabadiliko katika mfumo wa chakula, mabadiliko katika mfumo wa upumuaji na mabadiliko mengine mengi huweza kutokea katika kipindi hichi. Kwa hiyo ni vizuri sana upate elimu ya kutosha katika kipindi hichi ili ujue dalili nzuri, dalili salama na dalili ambazo ni hatari kwa shida hii au katika kipindi hiki. Hakikisha unapata maelekezo ya kina kutoka kwa wataalamu wa afya. Tunakukaribisha. Asante kwa kutazama video hii. Endelea kufuatilia Afyaclass kupata makala zote muhimu kila tunapozitoa. Tunakukaribisha. Asante.